Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu kipenzi Samia na Hassan Suluhu hawaingilii mapendekezo yetu sisi, bali wao wanakuwa washauri. Lakini haya hapa wanatuachia wenyewe wana Simba, tuamue moja, tuamue mbili, tuamue tatu. Ndio hichi tulichokuja kukiamua hapa leo. Tumeletewa mapendekezo ambayo ilitakiwa yawepo, lakini ghafla bin vu sisi yale mapendekezo bado tulikuwa bado hatujamalizia. Hatujamalizia ile bwana wangapi? Ndio, ndio. Si unajua tena ile ilikuwa bado hatujaisikia, labda sijajua, labda kuna lolote.
Mkutano ulivyoendeshwa kwa namna ambavyo umeendeshwa tangu mwanzo mpaka mwisho ambapo umekatika bila nyinyi kuelewa, umeridhishwa kwa 100%?
Kwangu mimi binafsi mkutano kwanza napongeza walioandaa mkutano na wadhamini mbalimbali, mkutano umeendeshwa vizuri. Isipokuwa hapa kwenye kumalizia ndo kidogo imekuwa kama kizungumkuti. Sasa sijajua ndo kama ndo utaratibu wa mikutano kama hii watu wanapotaka kufanya mabadiliko fulani au hapa kwa kweli sijajua, labda tuachie wenyewe wahusika, hasa wanasheria.
Kulikuwa na swala la wengine wakimpinga Mohamed Dewji Mo, mwekezaji wa klabu ya Simba, lakini kwenye ripoti hapo ya mhasibu wa Simba amesoma Mo ameweka bilioni 6 na msimu huu ameweka tayari milioni 200. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa watu baadhi ambao wanaonekana wanampinga, lakini wapo wengine ambao wanatoa mitazamo yao tofauti?
Chumvi ya mawe, vitu vingine utakia hata kuumiza kichwa. Hivyo kwa akili haraka haraka Mo unaanzaje kwanza kumkataa? Yaani vitu vingine utakiwa hata uende shule, uende wapi? Mo, una bwana chumvi ya mawe.
Tajiri.
Tajiri apepewe bwana bro. Tajiri apepewe. Unajua Mo tulikotoka nako, tunakokwenda naye. Unajua kwanza sasa hivi ame brand Simba yetu. Simba yetu imekuwa tayari mimi kwa kupitia yani kwa mapenzi ya dhati na Simba yangu jinsi ninavyoipenda. Nimejichanga changa mpaka nikaenda zangu Masri kwa Simba jinsi inavyofanya ile ubora wa mpira na jinsi Afrika Mashariki na Kati jinsi ilivyokuwa na heshima. Simba bro sasa hivi tunaheshimika bro. Alafu ghafla tajiri.
Sasa ukimsikia mtu anampinga labda unajisikiaje? Au unaweza kumwambia nini?
Huo labda anaweza akawa labda amepaka wanja. Labda anaweza akawa amepaka wanja.
Anamponda tajiri.
Yaani anaweza akawa kama amelewa. Yaani wanja sio kwamba umepaka, labda unaweza ukawa kama umelewa, akili ikawa kama haiko sawa sawa. Ndio unaweza wote ukawa wewe umelewa, alafu ukifika usiku wa manane mwezi ule umeuona, alafu unamuuliza mwenzako, bwana, huu mwezi. Mwenzako naye kashaweka vitu vyake naye anaku bwana huu mwezi,
Ndio.
huu nini? Huu mwezi, yeye anakuambia mwezi, anambia hamna. Huu sio mwezi, mimi naona kama jua. Wote tayari mnakuwa kama mmepaka wanja.
Ndio.
Bro, tajiri apepewe.
Tajiri
Tajiri apepewe bro, chumvi ya mawe.
Mo Dewji apepewe.
Bro, apepewe huyu hapa. Mo Dewji. Umemuona huyu? Na salamu zake na wana Simba hizi. Mo Dewji tajiri huyu. Unamkataje tajiri wewe saa chumvi ya mawe? Unataka kupata dhambi ambazo hazina hata sababu, maskini ya Mungu, toba ilai. Bro, kwanza usajili atufanyia Mo una wewe. Kipindi hichi kashatusajilia wachezaji, anawalipa mishahara, alafu ndo mbaya ondoke. Analipwa na nani wale wachezaji? Hivyo unaweza kumlipa Soa. Soa unaweza kumlipa. Chumvi ya mawe, mpira gharama, mpira fedha, sikudanganye mtu.
Mpira pesa.
Tajiri apepewe, chumvi ya mawe, tajiri apepewe. Niendelee kuhesabu mipasi milioni na kuendelea, chumvi ya mawe.
Poa.
Kichwa cha